Leo mumenijulisha wazee wangu hapa. Nilikuwa nishamuuliza mzee wangu, baba yangu Mzee Ernest Ole Matura, na amekubali kwamba atakuja nyumbani kwa boma yetu hii hapa na wazee wale, ili wakuje sasa kunipanga vile ninaendelea na safari hii. Kwa hivyo Mzee Ernest na wale wazee wa rika yako mumekaribishwa vile tulikubaliana, muingie nyumbani, muje na mama. Mimi niko tayari kwa maombi na kwa mwelekezo wenu nikiwa mmoja wenu hapa. Ya pili, nimekuja hapa, nimetumwa na nimekuja na salamu kutoka kwa viongozi wawili. Kiongozi wa kwanza ni yule ambaye amezungumziwa tayari na ndugu yangu Mheshimiwa Koris, Secretary General wetu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta. Tulikuwa naye jana, siku mbili zilizopita tumekuwa pamoja Kuria tukitafuta kura, alafu tukaenda pande ile ya chini ya Narok, Transmara, tumeshinda hapo, na leo tungekuwa pamoja, lakini alikuwa na safari ya muhimu sana. Lakini Jumatatu wiki inayokuja tutakuwa hapa Kajiado na Mheshimiwa Ole Kenta na viongozi wengine wa Jubilee kuanza rasmi safari yetu na mipango yetu rasmi ya kutafuta uongozi wa nchi na kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Salamu ya pili na ya muhimu sana ni kutoka rais wa nne, kiongozi wa chama chetu cha Jubilee, naambiwa kwamba Mheshimiwa Kenyatta alikuwa na uhusiano hata wakati nilifika hapa wazee wali ile nilisema kwamba kwa sababu sitamuona kuibeba, lakini alikuwa anasema alikuwa anapenda kuibeba. Tuma nitaenda kumwambia kwamba kuna ng'ombe yake hapa anahitaji kuchinjiwa ili ashiriki nanyi katika sherehe hiyo. Na kubali Mheshimiwa Kenyatta akuje pande, lakini Mheshimiwa Rais alinituma na ujumbe. Ya tatu, niko na sherehe ingine ni kwamba akikualika huwezi kusema la. Lakini juu ya hayo ni heshima yenu nyinyi wananchi na wakaaji wa Kajiado. Sisi wengi, mimi nikiwa mmojawapo, tumekaa nanyi hapa, tumekuja kutoka pande zote za Jamhuri ya Kenya hapa, tumeegeza hapa wengine, tumekuza watoto tukiishi kati yenu. Hakuna jamii katika Kenya hii, vile mimi nimesema mbeleni kwa mikutano mingine, hakuna jamii katika Kenya hii ambayo iko na ukarimu na upendo kwa watu wote kuliko jamii ya, kwa sababu kwa wakati ule wote kuwa hapa, hata tukiwa na baba yangu Mzee Mopel pale na wale wengine, ule ukarimu tumeona na mapenzi kutoka kwa jamii. Hata ndugu zangu wengine ambao wanaishi pande ile ya chini ya Namanga na kule kwingine, wale wengi ndugu zangu wanaishi Narok, Wengi wanaishi pande ile ya Transmara ambao wanafanya biashara huku. Tumekuwa na uhusiano pekee na tumejisikia kwamba kweli tuko kati ya ndugu, tuko kati ya Wakenya wenzetu. Yale mimi ningewaomba ni kwamba wakati huu tukianza safari ya kuongea mambo ya uchaguzi, tuzingatie amani hiyo hiyo na tuishi pamoja vile tumeishi. Ukweli ni kwamba wananchi, uchaguzi huu unakuja, mambo ya uongozi tunafanya mjadala, tunamaliza, tunaendelea na maisha yetu. Siasa sio sababu ya kutosha kuleta uhasama, tofauti, mpaka ifike wakati wa matusi na vita na shida nyingi kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya kuchagua viongozi. Na wale sisi ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tumepata nafasi ya uongozi ama ya kutafuta uongozi, ni jukumu letu sisi wote. Na ninawaomba viongozi wa Jubilee, hasa wale wako hapa katika kaunti hii wakiongozwa na Mheshimiwa Manje, Mheshimiwa Koresi na wale wengine wote ambao tutawatambulisha hapa. Tafadhali sisi tuwe mstari wa mbele kwa kuweka amani, mapenzi na kuhakikisha kwamba tunaishi pamoja na heshima na wale tunaishi nao, kwa sababu nchi yetu hii inahitaji kila mmoja wetu. Hakuna kabila unaweza kusema kabila hii ni watu wa muhimu kuliko kabila hii. Hata uwe Elmoro, uwe James, uwe Masai, uwe Kisii, nchi yetu inatuhitaji sisi wote. Kwa hivyo tuishi kwa amani na kwa heshima, tuheshimiane vile tunavyoishi. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima, kwa sababu tumeona temperature sasa zimeanza kupanda kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, na matamshi mengine kutoka kwa viongozi yanasikitisha. Ni kana kwamba dunia inaisha leo kwa sababu ya uchaguzi. Tuzingatie nchi yetu, tuko na jukumu. Kama kuna mfano tumesoma hapa leo, na Mzee Ernest, mimi nakushukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wako na kwa uaminifu wako kwa Mwenyezi Mungu. Kuona familia yako hii inaombewa hapa na vile umepanga familia yako, hii ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii baraka pia inakuja kulingana na vile wewe mwenyewe umejiweka na vile umeweka familia yako. Umekuwa kielelezo. Mimi natoka katika sherehe hii leo nikienda nyumbani nikiwa na lesson kubwa sana kwamba mtu mmoja kiongozi wa familia, ukijipanga uwe mtiifu na upange mambo yako na Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza kukujalia upange familia yako na baraka, vile tumeona familia ya Mzee Ernest hapa mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tafadhali tuzidi kukaa kwa umoja, tuombeane na tuongozi. Najua sana sana sisi hatutoi matusi sana, kwa sababu matusi sio suluhisho kwa shida zetu. Tuangazie shida tulizo nazo. Mimi nimekuwa na bahati huku mbeleni nikawa katika serikali. Chief, mimi nakushukuru na wale ndugu zako wote ambao mmesimama hapa, chiefs na village elders na wale wote kwa kazi ambayo mnafanya. Usalama wa nchi yetu umezorota. Unajua, hata kama tuko pale nje tunasoma mambo mengi, visa vya unajisi hivi tumesoma hapa pande hii mpaka pande ile ya Magadi pale chini. Lazima tushirikiane sisi wote, utumishi wa umma na polisi, kuhakikisha kwamba tunaheshimu wamama, tunaheshimu watoto wetu wasichana na tunahakikisha kwamba kuna heshima ya kudumu kati ya hawa, kwa sababu kuna shida kubwa pande hii tumesoma mpaka kuelekeza pale chini ya Magadi. Jana usiku nilikuwa naangalia ambao eti hawawezi kukamatwa. Polisi wanawezaje kushindwa kupata mtu ambaye anafanya visa vya kama huyo? Tushirikiane. Hiyo ndio mimi ningependa kushughulikia kama ningekuwa nafasi ya uongozi, kukaa na nyinyi katika nchi hii ili watu wafanye biashara, watu waegeze. Nyinyi mnajua nilikuwa katika hiyo wizara. Nimepata vijana wengine hapa ambao wananisalimia, wanasema walifanya mtihani wakati tulikuwa tumeweka kamba ile kali mwaka wa 2016-17 bila kuibiwa kwa mtihani. Ni kweli Tukiamua kwamba tunataka kupanga nchi yetu vizuri, hata hii maneno ya elimu tunaweza kufaulu. Mimi nataka kupata nafasi ya kuendelea kupanga hiyo. Mwishowe, wamama, hata nikiwauliza hapa, mnajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulileta mpango wa Linda Mama. Kuna shida ya SHA. Nimetembea katika nchi hii, nimekutana na akina mama, wengine wamejifungua, wengine hawawezi kutoka katika hospitali haraka kwa sababu lazima walipe fedha. Tunataka kubadilisha uongozi, wenzangu, wale ambao